Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Karibu tena na tena, hii ni Gen X Online TV. Leo pia imekuwa ni siku pendwa zaidi katika masuala ya kisoka, na nikaona si vibaya nikupe details za kadha wa kadha ambazo zimetufikia hapa hapa ndani ya YouTube channel yetu, na tukaona si vibaya na wewe upate kufahamu kipi ambacho kinaendelea haswa katika mitanange ya kimichezo. Kitu kikubwa ni kwamba klabu ya Simba tayari washaanza mazoezi yao kwa kuisubiria timu ya Dar City, mchezo ambao utakuwa ni wa kipekee zaidi katika uwanja wa Mkapa Stadium siku ya Jumapili, ambapo mchezo huo ni wa kombe la Azam Sports Federation Cup. We pia ni miongoni mwa mashuhuda wakubwa zaidi ambao wanatamani kujionea mengi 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 kuhusu mchezo huo. Tukumbuke tu katika ligi kuu la NBC Premier League timu ya Simba imekuwa na matokeo sio mazuri, yani matokeo ambayo sio ya kuridhisha kabisa, kwa sababu katika michezo mitatu ambayo wamecheza, michezo miwili wamepoteza kwa kufungwa na Mbeya City, lakini pia vile vile kwa kufungwa dhidi ya Kagera Sugar, huku Mbeya City akishinda Pononga, lakini Kagera Sugar akishinda mchezaji ambaye anafahamika Hamis Kiiza, aliwahi kucheza katika klabu ya Simba miaka ya nyuma hivi. Lakini pia wakatoa suluhu dhidi ya Mtibwa Sugar. Leo hii imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tunazungumzia, je, Simba katika mchezo wake wa Jumapili dhidi ya timu ya Dar City ni kipi ambacho kitakwenda kujiri? Unahisi Simba wataendeleza ubabe wa kutetea taji lao? Yote kwa yote, hii ni Gen X Online TV. Usiwe mbali na sisi, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate details na habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo. Hii ni Gen X Online TV, langu jina mimi naitwa Chiwaga. Ciao.